Mume wangu, haya matatizo yataisha mpaka lini? Maana hii hali yako, wadogo zako unaona wenyewe, wewe mwenyewe unajua mimi nina mtoto kijijini mkubwa tu, kulingana na ugonjwa wako wa kansa, na unajua kabisa kijijini na mtoto mkubwa tu.
Hilo naelewa. Lakini swala la mtoto, mke wangu, jua kwamba hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na kuhusu maifi zako, unatakiwa kuwapotezea tu.
Mpaka lini apotezea?
Sikia mke wangu, najua hapa ni kwako.
Ndio.
Hii nyumba tumejenga mimi na wewe. Sasa hao mawifi, yaani usijali kuhusu wao. Hapa kwenyewe wamekuja, yani tumewasitiri tu. Umeona? Kwa hiyo usijali sana mke wangu. Na kuhusu ugonjwa wangu nilionao, sio kwamba eti ndo nitakufa hivi karibuni. Japokuwa natambua huu ugonjwa ni mbaya, lakini hebu kuwa na subira mke wangu. Mtoto Mwenyezi Mungu atakapotaka tutapata. Nasikia mke wangu?
Lini sasa? Maana sasa hivi tayari miaka 10.
Tunzie hiyo siri. Hata kama wanakunyanyasa, sasa tutafanyaje? Alafu pia hii nyumba ni ya kwetu. Hata kama siku mimi ikatokea Mwenyezi Mungu amenichukua kwa ugonjwa wangu wa kansa alionao, wewe utabaki hapa, si kwako pia.
Hawataweza kunivumilia.
Wakuvumilie wao kama nani? Kwani si hii nyumba si tumejenga mimi na wewe mke wangu au?
Ndiyo, sikatai. Sasa mimi wananiita tasa.
Sababu kwenye tasa hapo mke wangu. Unajua sisi ni wanandoa. Na kwenye ndoa huwa kuna siri nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ibebe, yani nifichie hao madhaifu. Wewe unaye mtoto ndio nafahamu. Lakini mimi ndo kama hivyo sina. Ila bado tunatafuta nafasi, mbona ipo? Huwezi jua. Mbona kuna watu wengi wamepata mimba au wamezalisha wake zao na umri mkubwa tu. Ukiangalia si bado vijana. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu. Na hilo swala la ugonjwa yote ni ya Mungu pia. Sio kwamba ukiumwa ndo utakufa hivi karibuni. Kwa hiyo usijali. Endelea kunivumilia mke wangu. Na wao mawifi zako wapotezee tu, umesikia?
Miaka 10?
Najua, lakini usijali. Mwenyezi Mungu huwa hawahi na hachelewi. Kwa hiyo atakapotaka yeye, basi na sisi tutapata mtoto. Sawa?
Sawa mume wangu, ngoja basi nikakupikie.
Hilo umeongea vizuri, sababu hapa nina ubao kishenzi. Si unajua tena mimi mgonjwa tena. Usipike kigumu kigumu sana basi. Umesikia?
Haya.
Ah.
Wifi, kwani una kwenu? Maana umeng'ang'ana king'ang'a.
Hata mimi na yupo yupo tu. Kula ale bule, alale bule, angalau basi hata angekuwa na mtoto.
Hapo sasa, kwanza tasa kuzaa azai. Bora upate tu hapa unajaza choo.
Sasa bora angezaa kidogo huyo mtoto angesema afadhali.
Alafu kimya anatia upole ili tumuone huruma.
Kama mtu wa maana vile.
Ha! Elezea tu chakula cha bure hapa.
Mimi ananichosha, ananiuzi hatari.
Yaani unatia hasira, rudi kwetu.
Tu.
Fanya uondoke, fanya uondoke, tushakuchoka.
Nitaenda wapi? Hapa nilishafika, mimi nimejenga na kaka yenu hapa.
Utaenda wapi vipi hapa?
Unamuelewa huyu?
Hata simu
Bora ungekuwa na mtoto angalau anapita huku anaenda kule. Mtoto huna umeng'ang'ania tu hapa, tushakuchoka.
nguo zake maana ananitia hasira.
Ngoja niamke niende, maana ananitia hasira tu hapa. Anatia huruma, kumbe ana lolote.
Kama mtu wa maana vile.
Kwanza namchelewesha huyu. Ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka.
Kisha ufanye uende ulipotoka.
Alafu anavotia huruma, anatia huruma.
Yaani angalau hata ungetuachia mtoto. Umekaa na kaka yetu zaidi ya miaka 10.
Alafu hamna chochote.
Hujaamna chochote.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Utaenda wapi?
Uende wapi ulitokea?
Kwani umetokea wapi?
Hapa nishajenga na kaka yenu tayari. Sina kwa
Hivi unamuelewa kweli wewe? Eti jenga na kaka yenu tayari.
Mwenzi. Anatia huruma maskini. Mfanye uende bwana.
Fanya uende, una chochote wewe. Kazi kujaza choo tu, tasa huzai.
Nenda bwana, sisi tushakuchoka humu ndani.
Alafu anatia huruma ukimuona. Nenda huko kaanza.
Kama mtu wa
Shangazi, mbona na huzuni jamani? Mbona unalia? Shida nini? Karibu ukae basi. It's okay. Vipi shangazi, mbona hivyo?
Nyasu mwanangu.
Manyanyaso gani hayo tena?
Mama yangu alikuwa anaumwa kansa.
Pole, kwa amekufukuza.
Wamenifukuza baada ya mume wangu kufariki.
Pole sana. Kwa nini hujaja hata kwenye msiba wa bibi?
Kafariki.
Ndiyo.
Poleni.
Hilo sijali. Kuna kitu bibi aliacha, alimwachia mwanao Maria.
Kitu gani hicho?
Hilo sijali, nenda kapumzike kwanza, nitakuja kukuambia.
Sawa.
Amefariki, ila kuna vitu kaniachia.
Vitu gani hivyo?
Kuna vitu kaniachia.
Si uchawi huu?
Ndio hivi vitu vya bibi nimekukabidhi.
Niambia kaachia uchawi na bibi yake alivyofariki. Sijui ni uchukue. Mungu wangu, lakini uchawi kama mbaya. Ngoja tu niukubali niende mjini. Nikakomesha marafiki zangu ambao walikuwa wananinyanyasa wananiita mimi tasa. Ngoja tu niukubali.
Vipi? Poa.
Nimekaa nimekufikiria. Unaona uchawi ulioachwa na bibi yako.
Ndio.
Naomba tu nikabidhi.
Kweli nikukabidhi.
Ndio.
Umekubali, uko serious?
Ndio, nipo serious, nikabidhi.
Sawa mama, fumba macho. Mimi ndio vitu vyako vyokabidhiwa bibi, nishakukabidhi maana nimechoka. Nishajivua kabisa, hapa ndio vitu vyako.
Sawa. Maria, Maria, Maria.
Ndio mama, nimefika.
Ya, umefika mwanangu.
Ndio.
Vipi ule mzigo wangu wa damu?
Huu hapa.
Sasa naenda mjini
Unaenda mjini kufanyaje?
kulipiza kisasi kwa wale rafiki zangu ambao walikuwa wananiita mimi tasa. Naenda kuonyesha.
Sawa mama.